Mtazamaji wa Bona TV, tuko maeneo ya shule ya Al Hassan Mwinyi Magomeni Fundikira hapa. Tumekutana na mama yetu. Mama yetu kama ambavyo umemuona shughuli zake hizi, ni yeye anafanya shughuli za upishi. Kikubwa zaidi kinaweza kikakushangaza labda pengine kutokana na jungu ambalo tumeliona hapa. Tumezoea kumuona mbaba ama wababa wakiwa wanapika kwenye shughuli au sehemu kubwa kubwa kama hizi. Lakini ni kitu ambacho kimekustajabisha, mama ndo ambaye amehusika. Habari yako?
Nzuri, za kwako?
Salamu, uko vizuri?
Niko vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Dapendo
Napenda. Huku tulifunue kwanza jungu. Tukiongea jungu lio liko wazi. Si ndio? Hii kazi ya upishi kama hivi kupika chakula kikubwa. Sasa hivi ni muda gani?
na miaka kama 5.
Miaka 5.
Ndio.
Ulianzia wapi? Hapa hapa shule ama kuna sehemu ulikuwa unaanzia?
Nilianzia hapa hapa shule.
Na ni chakula cha watoto wangapi hichi ambacho umepika?
Hiki ni cha watoto 500.
500. Ni kilo ngapi?
Kilo 80 au kilo 100 kama watoto wakizidi.
Unapika kuanzia saa ngapi? Yaani chakula na saa ngapi inakuwa kiko tayari?
Naanza kupika saa 4, saa 7 kinakuwa tayari.
Na ratiba ya kupika chakula kwa wiki inakuwa unapika chakula gani na chakula gani mpaka kufika mwisho wa wiki?
Jumatatu tunapika makande, Jumanne pilau, Jumatano makande, Alhamisi wali, Ijumaa tunapika pilau.
Sawa, changamoto kwenye kupika chakula kingi kama hiki inakuwa inatokea wapi?
Hamna changamoto yoyote, ni kawaida.
Ni kilo ngapi hizo ambazo umepika?
Leo ni kilo 80.
Sawa. Na labda utaratibu wa kupika, kuna mtu ambaye anakusaidia labda kushika labda mwiko ama kushika kitu chochote au kila kitu unafanya mwenyewe?
Sio kila kitu mwenyewe. Kuna mwenzangu tunayefanya naye.
Na mboga unapika wewe ama mboga anapika mtu mwingine?
Mboga anapika mtu mwingine. Maana tuko wengi, sio peke yangu.
Na watoto labda siku ambayo ukiwa haupo kwenye kupika kwenye chakula, watoto wanakuwaje?
Hamna, tuko wengi, sitaweza akakosekana mwingine wa kupika. Wote tunajua kupika.
Ushawahi kupika chakula siku labda kikakushinda kikawa na chumvi ama kikawa kibichi?
Kuna siku kinatokea kikawa kibichi au kimepungua chumvi.
Na una uwezo wa kupika mpaka kilo ngapi? Ukiachana na 80, labda mwisho hata kilo ngapi unaweza kupika?
Mwisho wangu ni kilo 100.
Ushawahi kupika kilo 100?
Nimeshawahi kupika kilo 100.
Ilikuwa wapi hiyo?
Ni hapa hapa.
Tofauti na hapa, labda kwenye mashughuli unapika mtu akikuita.
Hapana, kwenye mashughuli sijawahi kupika.
Inasemekana kwamba moto unakuaga una athari kwenye mapafu. Labda wewe unafanya hatua gani kuweza kuhakikisha hilo swala ama tatizo halikutokei?
Kisha maliza hapa lazima upate lita 1 ya maziwa na kunywa.
Na hapa ofisini ni umeajiriwa rasmi, unalipwa kwa mwezi ama ni unalipwa kwa siku ukishamaliza kupika?
Ni tunalipana kwa siku na watoto wanavyotoa hela yao ndio tunalipa.
Unalipwa shilingi ngapi kwa siku?
Mimi kwa siku nalipwa 15,000 nikishaivisha jungu langu.
Na wewe lakini si unakula hapa hapa ama wewe ukishapika unaacha?
Mimi nakula hapa hapa.
Na labda kwenye makande unakuwa unapika kilo ngapi kwenye makande?
Makande tunapika kilo 50.
Anahusika kwenye masuala ya mboga ni nani?
Kwenye masuala ya mboga ni kila mtu, maana ni maharage tu anabandikwa hapo. Yuko bi mkubwa ndani ndo anahusika.
Wewe ni mwanamke malkia wa nguvu, mwanamke wa nguvu, superwoman. Watu wanakuangalia kwa jinsi ambavyo umepika chakula kingi kama hichi tofauti. Una kipi cha kuwaambia watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Wanawake tunaweza. Tusijidharau wanawake, na sisi tunaweza, sio wanaume tu wanaweza kupika chakula kingi kama hiki.
Wewe katika familia una mume na watoto wangapi?
Mi sina mume, sina mtoto.
Bado hujaamua kuolewa, lakini uko na mtu.
Bado sijaamua kuolewa.
Na labda kama ukipata bahati ya kupika chakula kingine, labda biriani, pilau, unaweza pia?
Biriani sijawahi kupika, lakini pilau napika.
Hata kilo 100. Sawa, hongera na asante sana.
Asante na wewe pia mtangazaji.